Katika Biblia
The person.
ni sawasawa na mtu.
It's his character, it's who he is.
Ni sawa na mtu, yani tabia au yeye ni nani?
So in his name,
Ye, kwa jina lake.
the authority that's in his name,
Mamlaka ambayo iko ndani ya jina lake.
the lame man was able to walk.
Yule kiwete alipata nguvu ya kutembea.
There's no other name higher than this name.
Kwa hiyo hakuna jina lingine tofauti na hili.
Ndio. Amen.
Philippians 2:9 and 10 says that there's no other name higher than this name.
Kwa hiyo tunakwenda kuona katika Wafilipi sura ya 9 na sura ya
2, 9 and 10.
Wafilipi sura ya pili na mstari wake wa 9 hadi ule wa 10 unasema hakuna jina lingine lililo kuu kuliko hilo jina.
And that one day every tongue will confess he is Lord.
Na kwamba siku moja kila ulimi utakiri
And one day every knee will bow.
na siku moja kila goti litakunjwa.
Amen?
Amen.
So he's saying in verse 17,
Anasema katika ule mstari wa 17,
yet now, brethren, oh sorry, I'm still in verse 16.
samahani bado niko kwenye ule mstari wa 16.
Through faith in his name, through faith in his name, through faith in his name,
Jina lake ni takatifu.
that this man
Huyu mtu ambaye ni kiwete,
whom you see and know, yes, the faith that has come through him
huyu ambaye sasa mnamuona ambaye Mungu amekuja
has given this man perfect soundness in your presence.
na huyu sasa ameweza kupewa uwezo wa kupona.
So that's verse 17.
Na ule mstari wa 16, wa 17, sorry, ule mstari wa 17
Now we're looking at verse 18.
tunaenda kuona mstari wa 18.
But these things which God foretold by the mouth of his prophets,
Kwa hiyo hiyo mambo ni mambo ambayo yalitabiriwa na manabii wakati wa Musa,
that Christ would suffer,
ya kwamba naye Kristo atateseka,
he has fulfilled.
ili kwamba aweze kutimiza
So what he's saying,
kile anachosema.
all the promises about this Holy One is here, Old Testament.
Maagizo yote iko katika hiyo maandiko.
All the prophets, Moses,
Wale manabii wote kuanzia Musa, Samueli,
Samuel, Isaiah, Ezekiel,
Isaya, Ezekieli na Zaburi
the Psalms, all foretold that this Jesus would come.
zote zimetabiri kwamba Yesu atakuja.
Amen.
From the foundation of the world,
Kuanzia misingi ya ulimwengu
God had a plan.
Mungu alikuwa na mpango,
And Jesus is the fulfillment of that plan.
na Yesu ndiye amekuja kutimiza huo mpango.
Come with me to Luke chapter 24, verses 46 to 49.
Tunaenda kuona Luka 24 mstari wa 40,
Sorry for the verse that is 46 to 49.
mstari wake wa 46 mpaka 49. Luka, kitabu ni Luka,
Luke chapter 24,
Luka 24
verses 46 to 49.
verse yake ya 26, 46 mpaka 49.
He said then, oh sorry.
Mtu mmoja anaweza kusoma kwa lugha ya Kiswahili.
Nasoma Luka 24:46 hadi 49 inasema, akawaambia, ndivyo Ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. 49. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Amen.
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 Verse 24 says, 46,
Ule mstari wa 24 mpaka ule wa 26 unasema
thus it was written. So 46 says, thus it was written.
ya kwamba imeandikwa,
Thus it was written in the Old Testament.
ya kwamba imeandikwa katika Agano la Kale,
All of the prophecies of Christ.
unabii zote za manabii ziko humo.
Thus it was written.
Hiyo imeandikwa.
Christ is concealed in the Old Testament,
Kwa hiyo tumeona ya kwamba Yesu Kristo iko ametabiriwa katika hizo Agano Jipya.
but he's revealed in the New Testament.
Humo ametabiriwa, lakini hapa sasa amefunuliwa.
Amen?
Amen.
Amen.
So, verse 18,
Kwa hiyo ule mstari wa 18,
this is all preparation for the rest of the pie.
kwa hiyo sasa hiyo ndiyo maandalizi yote kwa ajili
The rest of the pie, this bit. This is preparation.
yeah. Hiyo sasa ndiyo maandalizi na kwa vile vipande vingine ambavyo vinabaki vya keki.
In verse 19 now,
Kwa hiyo tunaenda kwenye mstari wake wa 19,
it says
inasema
therefore.
basi.
The English word therefore
Lile neno la Kiingereza basi
tells us to look before,
inatuambia tuangalie mbele.
to look at this one.
Tuangalie mbele kwa hiyo ambayo imekwisha kusemwa.
Amen?
Amen.
It says, therefore, repent
Inasema basi tubuni
and be converted.
na mkageuzwe.
We've learned that over the weekend. Repent and be converted.
Tumekuwa tumeona hiyo katika hizo weekend kwamba kutubu na kugeuzwa,
Stop going your own way
na kwamba uache kuziendea njia zako
and go his way.
na upate njia hii
Be converted.
ya kwamba ugeuzwe,
Because God has a plan
kwa sababu Mungu ana mpango
when we repent and are converted.
wakati tunapotubu na kugeuzwa.
Amen?
Amen.
We continue to read on in verse 19.
Kwa hiyo tunaenda kusoma mstari wa 19.
When we repent and are converted, our sins are blotted out.
Kwa hiyo tunapotubu na kugeuzwa mioyo, dhambi zetu zinafutwa.
Amen.
Who's glad their sins are blotted out?
Nani anasema dhambi zake zimeweza kufutwa? Ni nani amesema anajua kwamba dhambi zake zimefutwa? Yule ambaye anajua dhambi zimefutwa ni nani?
Do you know in here that your sins are blotted out?
Dhambi zangu. Yeah.
Not just here.
Mtu utambua kwamba dhambi zake zimefutwa si kwa kichwa au kwa akili, ni ndani ya moyo.
Amen.
Because if they're just blotted out in here,
Lakini kama zitakuwa zimefutwa hapa tu kwenye kichwa hapa kwenye akili hapa,
you will still feel guilt and shame.
bado tu utakuwa unajisikia kwamba wewe ni mwenye makosa na utakuwa unajihisi aibu
But if you've been born again,
na utahitaji kuzaliwa tena.
if you've repented and believed,
Lakini sasa kama umetubu na kuamini,
not only that he suffered and died for your sin,
sio tu kwamba ameteswa na amekufa kwa ajili ya dhambi zako,
but you believe in your heart God raised him from the dead,
ni kwamba uamini katika moyo Kosa na aibu vyote vitaenda mbali na wewe.
Amen.
Amen.
That's what brings the joy
Na hiyo ndiyo inaleta furaha
that disciples have on their face.
ambayo wanafunzi walikuwa nayo kwenye nyuso zao.
Amen.
Amen.
You look at Pastor Rashidi, you think he's glowing inside.
Yeah. Ukimwangalia mchungaji Rashidi pale utamuona anang'aa, tabasamu. Anang'aa.
Because he knows his sins are forgiven.
Yeah, kinachomfanya ang'ae ni kwamba dhambi zake zimesamehewa.
Amen.
Amen.
I want to take you quickly to Revelations, because when you look at something in the Bible,
Nataka tuende haraka haraka tu kuona Ufunuo.
You always look for a second verse to confirm it.
Kwa hiyo unapokuwa unasoma maandiko namna hii, lazima uangalie andiko lingine ambalo litahakikishia mambo haya.
Amen. So we're going to go to Revelations chapter 3,
Kwa hiyo tutaenda kuona Ufunuo sura ya 3.
and we're going to read from verses 1 to 6.
Tutasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 6.
But verse 5 is the particular verse that we're looking at.
Yeah, mstari wa 5 is 5.
Yeah, we're going to read from 1 to 6.
Yeah, tutasoma 1 mpaka 6, lakini mstari wa 5 ndio mstari kabisa pekee tutaangalia.
Who would like to read that?
Nani angependa kusoma?
Tusome. Acha tusome kwenye kitabu cha Ufunuo. Ufunuo wa Yohana 3:1, tunasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi akiandika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Nayajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Biblia inasema uwe mwenye kukesha, ukayaimirishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. 3 unasema basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayo.